Haleluya. Imani kitu cha kwanza kinakupa haki, inakupa wokovu, lakini inakupa uwezo. Vitu vitatu. Mtu anapomwamini Yesu Kristo anakuwa amepata haki, amepata uwezo, amepata na wokovu, ameokolewa. Lakini huyu bado hajafanyika mwana kamili. Sikiliza, hata kama amepewa uwezo wa kuwa mwana wa Mungu, bado hajafanyika mwana wa Mungu. Kwa sababu gani? Nisikilize vizuri. Kwa sababu wewe ulifanyika mwana wa fulani kwa sababu ulizaliwa kwenye familia ya wewe mtu. Haleluya. Ulizaliwa familia ya Mwafulombe, ndio maana sasa hivi tunakuita wewe ni mtoto wa nani? Mwafulombe. Sio kwa sababu ulikuwepo kwenye ndoto zake kwamba nataka mpate mtoto, hapana. Kwa sababu ulizaliwa katika familia hiyo, tunakuita mtoto wa nani? Mtoto wa Mwafulombe. Kinachokufanya wewe uwe familia ya ni kwa sababu ya kuzaliwa kwenye familia. Nisikilize vizuri. Ujumbe wangu ni kuwa mwana, sio kupewa uwezo wa kufanyika mwana. Kwa hiyo tuna Wakristo wengi wanaotembea katika uwezo wa kuwa wana, lakini sio wana wa Mungu. Sio nyono sijui. Mstari wao mwembamba na watu wengine kwamba hawa walimwamini Kristo wakapewa access kwamba wewe unaweza kuwa mwana wa Mungu. Lakini watu wengine hawajamwamini Kristo, hawana hiyo access. Lakini huyu mwenye access bado yeye hajakuwa mwana wa Mungu kamili. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kama mwili ulikuzaa wewe ukawa mwana wa Mwafulombe, lazima Mungu tunayemwamini akuzae ili uwe mwana wa Mungu. Sijui kama unaanza kunielewa, sijui. Yaani kama ulivyozaliwa kwenye familia hiyo tukaitwa wewe ni mwana wa fulani, lazima pia Mungu akuzae. Pamoja na kumwamini, kama Mungu hajakuzaa bado wewe sio mwana wa Mungu. Kama Mungu bado hajatoa chembe chembe zake zikawa kwako, wewe sio mwana wa Mungu bado. Ili uwe mwana wa Mungu lazima Mungu ahusike kukuzaa mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tukasema katika kitabu Yohana amesema kila kilichozaliwa na mwili, karabasa katalabasa, kilichozaliwa na mwili huo ni mwili. Haleluya. Barikiwa sana, barikiwa sana. Haleluya. Haleluya. Acha hivyo, ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Na wewe siandae andae, kuna vitu vingi leo, viandae, siandae hapo. Haleluya. Haleluya. Piga Yesu kama unaanza kunielewa mahali pale ulipo. Hey, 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 hey. Haleluya. Kama ilivyokuwa kwa mwanadamu akitaka kuwa mwana wa fulani lazima azaliwe kwenye familia hiyo, ndivyo katika mwana wa Mungu, ili uweze kuwa mwana wa Mungu complete, lazima uzae. Mungu akuzae. Mungu akuzae. Sasa Mungu anakuzaaje wewe mtu mzima ambao umezaliwa? Sikiliza vizuri, unazaliwaje wakati tayari wewe ulishakuwa mwana wa Mungu? Ndipo akasema yeye Mungu, lazima ujue kwanza sifa ya Mungu ni nini? Sifa ya Mungu ni roho. Haleluya. Mungu sio mwili, Mungu ni roho. Kwa hiyo kinachoweza kuzaa roho ni roho. Haleluya. Roho ndio inaweza kuzaa roho. Haleluya. Uweze kwa ukawa umezaliwa na mwana wa Mungu kama roho haijakuzaa. Haleluya. Lazima roho kwanza ikuzae. Haleluya. Gonga tena rafiki yako, mwambie umezaliwa na roho. Mwambie umezaliwa na roho. Roho imekuzaa. Roho wa Mungu amekuzaa. Roho wa Mungu amekuzaa. Unaweza ukatembea kwenye, unajua mtu mwenye uwezo kuwa mwana wa Mungu bado hana vitu vya kufanya. Bado huyu mtu hana vitu vile ambavyo ameahidiwa haviwezi kuwa kwake. Ili uwe mlisi, maanake lazima uwe mwana wa Mungu kamili, uweze kulisi sawa sawa na ahadi yake. Hauwezi kulisi kama hujakuwa mwana wa Mungu kamili. Umepata access sawa, umekuwa mwana wa Mungu, unao uwezo Sawa, lakini ili uweze kupata urithi ambao Baba ametuahidia, lazima roho ikuzae yenyewe. Haleluya! Roho isipokuzaa wewe bado sio mwana wa Mungu. Roho wa Mungu asipokuzaa wewe sio mwana wa Mungu, bado wewe ni wa Filombe. Haleluya, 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 haleluya! Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Nataka nikupe sifa, nikupe sifa kwamba unazaliwaje na Mungu, unazaliwaje na Roho wa Mungu. Mungu anakuzaaje? Haleluya! Unaweza ukawa upo kanisani lakini Mungu hajakuzaa bado, wewe sio zao lake. Umemwamini lakini bado hujazaliwa kuwa complete, kwa sababu mtu akizaliwa hana haja ya kujitetea, hana haja ya kusema kwanza kujitoa ufafanuzi kwamba mimi, unajua mimi ndo mtoto. Ukizaliwa automatically, yaani wewe ukutake usitake, ni mtu wa fulani, ni mtoto wa